Wetu. Kwa hiyo iko haja ya sisi kuongea, ipo haja ya kukubaliana namna ya kuishi katika makao makuu ya nchi. Sasa jamani, ndio maana tukaita. Na sisi katika mambo ambayo tumejiwekea kama dira, kama mwongozo wa mkoa wetu, tunataka kuiona Dodoma katika mambo matatu. Tunataka kama makao makuu, kama jiji la Dodoma, tunataka tuwe na jiji ambalo linavutia, an attractive city, kama yalivyo majiji mengine duniani ambayo yanavutia. Hilo la kwanza. Lakini tunataka jiji ambalo tunasema ni work city kwa lugha nyingine, yani jiji ambalo linafanya kazi, kila mtu anaweza kaishi na akafanya nini, akafanya kazi, kuanzia mtu wa ngazi ya chini mpaka mtu wa ngazi ya juu. Lakini tunataka jiji ambalo ni competitive city, jiji ambalo hata akija mtu wa nje anaweza kaamua kuwekeza kwa sababu anaona kwamba vitu vyote viko sawa sawa. Tunasema attractive city, jiji ambalo linavutia kwa maana kwamba miundombinu ipo ambayo ndio serikali inafanya kazi yake, lakini kwa maana kwamba hata mtu akienda kwenye hoteli, akienda kwenye bar, anakuta kuna huduma nzuri zinazovutia, kwamba hata akiwa London kule anatamani kurudi Tanzania kwa sababu ya huduma zinazotolewa katika mahoteli yetu na baa zetu. Sio bwana, nielewe hicho kitu. Kwa hiyo tunaposema jiji linalovutia lina maana vitu vingi. Halina maana kuwa na lami tu peke yake. Halina maana kuwa na uwanja wa mataifa wa ndege peke yake. Lina maana pamoja na huduma tunazotoa, pamoja na ukarimu wa watu wanaoishi katika lile jiji. Na katika mazingira tuliyojiwekea sisi wa Tanzania, kwa sababu hizi ni huduma za jamii, huwezi ukaichukua ile hoteli au baa ukaipeleka porini. Kwa hiyo ziko miongoni mwetu, ili tuweze kufuata zile sheria na taratibu, tuishi na wale wanaotuzunguka bila matatizo. Kwa hiyo tumeita hiki kikao pamoja na mengine, tutawakaribisha wataalamu wetu waweze kutupitisha. Tunadhani ni vizuri tukumbushane kwamba jamani, tuko makao makuu, tunatakiwa Dodoma tuivutie kwa vigezo vyote, ivutiwe kwa huduma zetu za mahotelini. Kwa hiyo nitamke kwamba kikao hiki nimekifungua na nitaomba muwasikilize wataalamu wetu. Tunadhani tukumbushane, ni jambo letu, ni letu sote, ni makao makuu ya nchi yetu sote. Hatukuwahi kuwa na kikao hiki, mimi nimefarijika sana, tukumbushane.
Sasa tulichokifanya sisi kama jiji la Dodoma, tumeandaa mpango kabambe wa miaka 20, tunaita master plan kwa Kiingereza, ambaye imeanza 2019, tutakwenda nayo mpaka 2039. Master plan ni nini? Nafikiri tukianzia hapo alafu tutakaribisha wataalamu wengine watakwenda. Master plan ni mpango wa uendelezaji wa ardhi wa jiji hili la Dodoma kwa miaka 20. Manake ni kwamba tuna matumizi mbalimbali ya ardhi. Sasa tunayapanga pamoja kwa muda wa miaka 20, tuangalie nani anakaa wapi, anafanya shughuli gani, nani yuko sehemu gani, agongani na nani. Ndio maana ya master plan. Kwa hiyo tuna matumizi namba 1 ya viwanda, matumizi namba 2 makazi, matumizi namba 3 taasisi. Taasisi ziko nyingi za dini na za kimataifa na za kiraia. Matumizi namba 4 vyuo, elimu. Matumizi namba 5 kuna kitu kinaitwa makazi na biashara. Tumeanza ku abuse, kutofuata taratibu zile tulizokubaliana wakati tunapeana leseni. Zile leseni tulipeana kwa roho nyeupe kunjufu kwamba bwana wewe ukikaa hapa, ukifungua grocery, huyu wa hapa asilie, asiathirike. Sasa imekuwa tulikupa grocery, umetanua zaidi, imekuwa bar. Haujatosheka, umekwenda umeweka music. Haujatosheka, unapiga live band sasa. Lakini tukirudi kwenye yale masharti yetu ya mwanzo tuliyokupia kibali, hayapo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndio maana ametuita wote hapa, mimi mtoa leseni, mwana mazingira, ili tuwakumbushe sasa, jamani, zile leseni zetu tulizowapa hazikutupwa hivi, zilipewa na masharti yake. Yale masharti mnayazingatia?
Ili tuende kubaki na master plan ya jiji letu ambalo linatekelezeka kutokea kwenye upande wa mipango miji na usimamizi wa ukuaji wa miji. Nimeamua nianze hivyo, lakini nitamkaribisha afisa biashara sasa ambaye baada ya watu kusaini wote yeye ndo anakukabidhi leseni, naye awakumbushe
Ili biashara yako iweze kuthaminiwa na iweze kuwa halali, lazima ufuate sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa za nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, mimi kama afisa biashara chini ya mkurugenzi wangu huwa natoa leseni za biashara, na naomba nijikite zaidi katika leseni za vileo, kwa maana kwamba ndio watu ambao tuko mahali hapa. Sheria za leseni za vileo, tunasimamia leseni namba 28 ya mwaka 1968 na marekebisho yake ya mwaka 2002. Sheria hii iko wazi na imeweka masharti kwa wafanyabiashara wote wanaopewa leseni hii ili waweze kuyatimiza. Labda nianze kwa kusema hivi, kwa utaratibu wa kupata leseni kwa waombaji wapya, nafikiri mnaelewa, lazima upite sehemu ya kata ambapo unafanyia biashara yako, lakini pia utatakiwa ufike kwa afisa mpango miji aidhinishe kama sehemu hiyo ni husika kwa matumizi ya unaenda kufanya, lakini pia lazima upite kwa afisa afya kwa sababu unachokifanya pale ni kwa ajili unaenda kwenye afya za watu, lakini pia lazima upite polisi kwa maana kwamba ile pale inahitaji usalama zaidi. Pamoja na hayo, naomba niwakumbushe kalenda ya leseni ya biashara za vileo. Hii leseni ya biashara ya vileo kimsingi inatolewa mara mbili kwa mwaka. Na kipindi cha kwanza huwa kinaanza tarehe 1 mwezi wa 4 hadi tarehe 30 Septemba ya kila mwaka. Lakini kipindi cha pili kinaanza tarehe 1 Oktoba hadi tarehe 30 Machi ya kila mwaka. Kwa mantiki hiyo sasa, katika vipindi vyote hivi wafanyabiashara mnatakiwa mfike ofisi ya biashara mkapate leseni zao.
Kuna nani, mkuu wa mkoa ulisema kuhusu kuipendezesha Dodoma au kuifanya ya kisasa. Nakumbuka mimi nina miezi kama 4 au 5 tangu nimekuja hapa Dodoma kutoka Dar es Salaam. Binti yangu wa form 4 akaniambia, mama, huu ndio mji mkuu, mbona uko kama Lagos? Kwa sababu mji mkuu lazima uwe kama, yani uwe unatamanisha. Kwa hiyo tunaomba, kuna baadhi ya wafanyabiashara, sisemi kwamba labda mimi kwa sababu nimepatengeneza kwangu pazuri au vipi, hapana. Kuna baadhi ya wafanyabiashara maeneo yanakuwa ni machafu, mabanda banda yamewekwa nje nini, hata kama mwekezaji anakuja mzungu fulani anataka kukaa pale, anaangalia mazingira anaona sio mazuri, na kuna watu ambao wanapenda mazingira mazuri. Kwa hiyo mabanda yamekuwa mengi sana barabarani, mabanda mabanda nikimaanisha miti miti nini, makaratasi, malailoni yale, malailoni pia ni mojawapo ya uchafu.
Pale afisa biashara ametuelezea kwamba ametupa tofauti kati ya baa na grocery. Ili nilikuwa naomba sana mliwekee mkazo kwa sababu grocery kwa maelezo ya haraka ni kama duka, lakini sasa zimegeuka kuwa baa, na kwa sababu ya vile vitu walivyonavyo unakuta na chumba kimoja. Kwa hiyo wateja wanakunywa pale, wanakuja kwenye latrines za sehemu za kujihifadhia, wanaingia kwa mtu mwenye baa, na pale pengine kuna upungufu wa bei, anauza kama duka, anakuwa anaharibu biashara ya watu wengine. Basi naomba hili na lenyewe mheshimiwa iangaliwe vizuri. Kuna swala la mziki mkubwa, mfano kama mimi niliko pale kuna lodge na bar, napiga mziki ambao hauwezi kumdisturb mteja aliyeko anayepumzika. Tumesema Dodoma sasa ni makao makuu ya Tanzania, ambapo watu wanatoka wamesafiri huko kushughulikia mambo yao, kufanya kazi za serikali, lakini pia za kibiashara, wanakuwa wamechoka, wanataka kupumzika. Kwa hiyo napiga mziki ambao unaishia pale pale, hauwezi kumsumbua mtu aliyeko ndani. Lakini immediately unazima mziki wako, mwingine anapiga mziki mkubwa ambao unakuja mpaka kwako. Kwa hiyo hiyo ni changamoto pia kama mlivyosema.
Kwa kweli kwa sisi wafanyakazi, wafanya biashara wa baa, muda wa kufungua tunaomba mtufikirie, angalau hata mtuongezee muda kidogo, kwa sababu ukiangalia serikali imezingatia sana kupunguza muda wa kufungua baa na imeweka limit ya muda wa kufunga baa, lakini haija adjust kwenye kodi. Kodi imesimama pale pale. Yaani tunaomba at least kwenye muda wa kufunga haina shida, hata kama mkisema ni saa 6, lakini kwenye muda wa kufungua at least hata ikiwa saa 6, tukifungua saa 6 mchana, kwa sababu kuna wengine, kuna baa, kuna sehemu za chakula, tunaogopa hata kuuza chakula kwa sababu askari akipita pale akikuta mtu anakula chakula tu anaangalia anakunywa na nini.
sheria ili la muda. Nilikuwa natamani sana tufanye consultation, tupewe muda wa kutosha na sisi tusilijibu haraka haraka hapa wakashangilia wakapiga makofi afu kesho tukawafungia tena.
Tulifanyie kazi.
Kwa hiyo hili linahitaji Kukaa nalo tuangalie, tufanye consultation, na uzuri hapa tuna makatibu wakuu wote, serikali iko hapa, tuangalie hilo namna gani tuweze kwenda nalo. Lakini mimi nijikite kwenye kuna masuala ya usafi, naona kama alivyosema bwana wa mwisho ya usafi, naona yamechukua nafasi kubwa, yamekuwa maswali mengi, na kuna ya Nkuhungu ambapo kuna kampuni pale mpya GN Investment. Lakini mimi niseme kitu kimoja, Nkuhungu ndio inasifiwa sasa kwa usafi kwa Dodoma nzima, baada ya aina hii ya kuondoa vikundi kuweka kampuni kama Green West. Kuna kampuni inaitwa GN Investment. Sasa hivi Nkuhungu ndio inaonekana kwa Dodoma nzima, sisi tutatembea kote, inaonekana ndio iko clean. Hata waheshimiwa madiwani wa Nkuhungu, wananchi wa Nkuhungu wanatuambia kwamba Nkuhungu sasa kumekuwa kusafi. Kwa hiyo nataka kusisitiza leseni tuliyokupa tusimamie vile mpaka itakapotolewa maelekezo mengine na serikali. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mimi nianze kwa kusema kwamba kwa kweli kikao hiki kimekuwa kizuri na kimetimiza kwa kweli lengo lake kubwa alilosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba tuitane na tukumbushane. Tumekumbushana mambo mengi kwa upande wenu wafanyabiashara na kwa upande wa serikali. Labda tu kwa ufupi nizungumze yale ambayo ni mazito katika kukumbushana kwetu. La kwanza, kwa upande wa wafanyabiashara, tumekumbushana jambo kubwa la msingi ambalo ni kuzingatia masharti ya leseni zetu. Hilo ndilo kubwa kabisa. Kuna sheria ya mazingira hiyo namba 20 ya 2004, na kipengele kikubwa sana kinachozungumziwa hapo ni ile zuio la kelele. Kelele. Sasa inawezekana wengine mlikuwa hamjui, lakini aliyekuwa anaelezea hapa amesema sheria ile kwamba kelele yoyote ile ambayo haikudhibitiwa au imetolewa mahala pasipo sahihi ni uchafuzi wa mazingira. Kwa upande wa serikali tumeona mapungufu yetu baadhi, na mengine tumeshindwa kuyathibitisha kama ni mapungufu. Tumeomba tuwe na muda ili yapitiwe, tuyafanyie marekebisho. Lengo sio kumuumiza mfanyabiashara. Serikali inawapenda sana na mnafahamu viongozi wetu wanarudia. Lengo letu kubwa sisi kama serikali tunataka tupanue wigo wa biashara uwe mkubwa. Nyinyi ni agents wakubwa sana wa kutupandisha kwenye uchumi huu wakati kabisa kabisa. Msipofanya biashara tutarudi chini. Huduma zenu tunazihitaji, lakini zile zinazozingatia sheria kwa upande mkubwa.
La pili, nataka niwashukuru sana wafanyabiashara. Mungu awabariki kwa kweli. Mmesema, tumebadilishana, kila mtu ameona umuhimu wa kukaa pamoja. Si umeona jamani? Tumejifunza mengi sana. Yaani tumejifunza mengi ambayo kwa kukaa pamoja tunaamini kwamba tunaweza tukaendelea kuyatatua. Yuko mkurugenzi wangu ameyachukua yanayomhusu, atayashughulikia. Yale ya leseni, fuateni taratibu za leseni. Msingi kwa kweli ni yale ambayo nimesema mwanzoni. Tunahitaji jiji letu likue. Tunahitaji jiji letu livutie kwa kila mtu. Tunahitaji kila mtu apende kuwekeza Dodoma. Tunahitaji kila mtu apende kufanya kazi Dodoma. Tunahitaji kila mtu apende kuishi Dodoma. Yaani ili hiyo yafanyike ni kazi tunazofanya, kila mtu kuheshimu taratibu na sheria zilizopo kwenye eneo lake. Inawezekana baadaye sheria zikapitiwa, mkaongezewa muda, ni swala ambalo inafanyika tathmini, tutajua, mtaruhusiwa. Lakini kwa sasa hivi kama alivyosema mkurugenzi, alivyosema mkuu wa wilaya, tuzingatie taratibu, kanuni na sheria zilizopo za utulivu mahala ambapo nafanyia kazi. Hilo la moja ya jambo ni muhimu sana ni usafi kwenye maeneo tunayofanyia kazi. Tuweke usafi. Yaani fanya usafi kwenye eneo lako. Watu wazingatie zile leseni walizo nazo. Nafikiri tumeelewana. Lakini kulikuwa na swala la maji. Swala la maji, mimi nipe taarifa, mkurugenzi mpe taarifa, ni mjumbe wa bodi ya DUWASA. Atawaambia DUWASA walete maji maeneo yanayohusika. Tunajitahidi kwamba hata kama kuna mgao, basi ule mgao, ile siku ambayo umepewa siku ya mgao wako upate nini? Upate maji. Ndio anachofanya mkurugenzi wa DUWASA. Anajitahidi sana. Kwa hiyo tupeane taarifa ili tuweze kulitatua hili. Sawa nani uliye raise hiyo issue.
It's very important kama maji yawepo kwenye bar, yawepo kwenye hoteli, na hata kama kuna zamu, basi mtakuwa na vyombo vya kuhifadhia, lakini ile siku ya zamu yako maji yawepo. Lakini tunayo miradi mikubwa ambayo tunakwenda kuitekeleza kama serikali ya awamu ya sita sasa hivi, ili kuwa na maji ya kutosha na kusiwe na nini, kusiwe na zamu tena. Iko miradi ya ujenzi wa bwawa la Farkwa. Mmemsikia Rais juzi akisema kwamba maji kutoka ziwa Victoria yatafika Dodoma. Kwa mimi naamini mambo yatakuwa mazuri tu, hayatuzuii kufanya biashara zetu.